Weekly Roundup, Season 1, Episode 2.
Yes. Yes.
Yeah.
Welcome to our YouTube channel.
Channel.
We love you so much. Keep on sharing, keep on commenting, and keep on joining, and keep on everything, and keep on posting on TikTok, sharing everywhere. Hii ni channel yetu sisi sote.
Ndio hiyo.
Ni mshenetu.
Hapa sasa mambo
Yes, ni mshenetu, ni mshene.
iko sawa hapa. Mkituona hivi mjue kila kitu iko.
Iko bie.
We update you vile vitu ziko, mambo vile imekuwa wiki mzima.
Yes, thank you, sir.
Vitu zimefanyika.
Sana.
That's why we are here, because of you people.
Amen.
Yeah, so msubscribe, mlike, mshare, mcomment, mtumotivate at least tuwaletee mingi mingi, au sio?
Wakuwe motivational speaker.
Wakue they motivate us ndio tuendelee.
Motivators. Mi hata mtu akiniandikia kwa comment alisoma na moshi ya sigara. Mimi nda work hard.
Na wanatuambia alafu
Ama saa hii kuna mvua anatembea na light ni usiku nda.
kuna kitu inaitwa recommendation. Una recommend, unatuambia iko aje.
English yako imeanza kuimprove. Ni kando na ndeke kwa Wakamba umeshikilia, si mbaya.
Nakwambianga nakwambianga nakuwa nimesoma, ni ile unanidharau. Mkiona sina ndevu haimaanishi sijasoma.
Nakwanga umesoma. Tunajua uso ya mtoto.
Ni sawa, lakini si haijaniuma sana, lakini
Lakini kukosa ndevu kama mwanaume inaitwa disability.
uzuri sikieni.
Hiyo ni ulemavu. How can you be a face without beards?
Sikia. Sikieni.
Unakaa maembe yenye, hiyo maembe yenye ya Ukambani.
Sio sikia niko.
In fact, wewe sasa mtu akuja kuambia nifungie maembe atasema nifungie moja na hii.
Sikia. Sikia nikwambie sasa. Uzuri sisi wote tuko na ulemavu. Wangu ni wa ndevu, wako si unajua.
Nyash. Aya, mimi hujaniambia vizuri juu nimekalia mapua yako.
Hata haina haja ni anajua, haina. Si sawa. Umenipea comeback. Mimi nimekupea ile ni sawa.
Okay.
Haya, okay. Let's start the show. Guys, welcome.
Yes.
Sasa mkue. Kama hujaketi vizuri chukua kiti ukae vizuri juu.
Kaa kitako. Kwa Kiswahili ya Mombasa inamaanisha kaa safi.
Kukaa.
Ngoja, najua dera yangu inaweza kuwa inaoneshana Dar es Salaam.
Ah, dera iko sawa.
Oh. Inaweza kuwa inaoneshana na Dar es Salaam.
Dera iko sawa.
Entrance ya Jehanamu wewe.
Now, sasa wewe last week nilikuona na hukuniambia. Uniambie una surpriseiwa.
Moja ingine itakuwa ngumu kuokota.
Bibi ya tajiri. Ai. Kwani how much is the money?
Hii ishafika ni kama ni 100 100.
Ala 200K. Yeah, hey, nilisurprise you. I have somebody. I'm taken. Not for granted.
Unajua mimi nilionea YouTube. Nashangaa huyu sister yetu ni nini tena?
Nimependwa.
Si alisema yeye ni I'm still infant. Ulisema infant children.
No, children inaishianga miaka 22. Once uko 23 and above. We si children, we ni millennium.
Kumbe wewe ulishajipanga na kuharibu zaidi, nikasikia sijui ni miaka 6, sijui nini.
I was dating.
Na ulikuwa unatudanganya eti oh,
In fact, I was in a peaceful relationship. Kwa nilikuanga na mtu.
you were ama you are still.
Tuliwaambia social media tunawachanganya na chini ya maji tunapendwa. Mimi nilikuwa nasema siwezi penda mwanaume mwenye hana ndevu na chini ya maji hana.
Ndio hiyo.
Nasema siwezi penda mtu mwenye hana gari na kwao hawana hata wheelbarrow. So online inaendanga hivi na social media ni hivi.
Wenye hatuna ndevu we are the ones.
Chini ya maji ni hivi, social media ni hivi.
Wenye hatuna ndevu we are the ones winning. Unaona?
What wants winning.
Unaona mwenye alimuwin amesema hana ndevu.
Ako na ndevu. Siwezi date watoto.
Next atakuja awaambie
Me I can't date children. Mnaenda na mtu kwa soko anasema na mama na mtu hata anakuita toto. Mama yako anaenda wapi? Ama mtu anaona sasa nikitembea na wewe, nitasikia mtu ananisimamisha hapa anasema, "Ai, na mtoto wako amegrow. Huyu ndio ulizaa ukitoka shule." So unaona kukosa ndevu as a man, you don't have to have, you don't need to have confidence. Inafaa ukaange mahali ujiite kama mkutano.
hujaniambia poa.
Mimi na hii miaka yangu 30, mbona sina ndevu? Ona paka masilio koho itamea.
Ni nini hizo miss?
Unaona sisi tukigrow tulikuwa tunaenda kwa maji, unaweka sikolokolo kwa hapa.
Oh!
Sikolokolo ni hizo vitu zinatoka kwa maji.
Kala ka kitu kakuumisha.
Kakikuuma kana inakam.
Sasa ndevu itamea nini?
So unaona nini ya kuku? Masilio koho ni hiyo nini ya kuku. Kuku ikikuja ikiachilia ya kuku, unajua inakuanga na karufu. Paka hivi, ulale naye hadi asubuhi, kesho ndevu itamea na utanishukuru.
Itamea after next day.
Hiyo ni mbolea hatari sana, paka masilio koho.
Najua mahali nitaenda kuna jirani yangu ako na kuku na lakini shida ni aone kama anataka kuiba kuku zake.
Aenda tuchukue tapaka itamea.
Sawa, sasa hiyo tumesort out.
Hiyo tumesota. Unajua shida hata si kukosa ndevu, shida ni ukose ndevu na ukose pesa.
Lakini mbona wewe hapo kwa pesa kuna tashwishi kidogo.
Anyway, uko na height. You have a height. So niligiftiwa.
Height niko na. Na huku shtuka.
Mbona ama wewe ndio, are you different from others?
No, I'm not different, but nimeshtuliwa na vitu mingi.
200K. Na unakaa umetulia ni kama umepewa 20 bob.
Ukuwa kwa
Hey.
No, unajua vile nilikuwa kadogo? Yaani nimezoea maisha ngumu, nilikuwa nashtuliwa na ng'ombe. Ikikuja nyuma naambia ng'ombe ndio naruka. Na ukaa hivi unashtuliwa, siku moja wanaleta nyama once per week, unashtuka. Siku nyingine mnakula mayai, unashtuka. Siku moja babangu ananipeleka town kidogo, naona wanyama, nashtuka. So nilikuwa nashtuka shtuka hiyo time. Sasa hiyo wakati yenye nimeanza kutafanya kazi, kutafuta tafuta pesa, mimi mwenyewe nikishika pesa, mtu akinipea pesa na yani najaribu kushtuka, nashtukanga na roho lakini sura ileti.
Ukazoea. Haionyeshani. Hey! Wewe uliona unye ana surprise na kakitu kadogo,
So inafaa ni practice. Kwanza hii ni keki. Sasa unajua unye ni wealthy, kuna rich na wealthy.
ilikuwa keki. Sasa wewe uko wapi?
Unye alishtuka hivi akasema angefunga macho juu mali inaweza enda. Mimi nawezalia, ningelia hapa hivi wewe uko sure Adasa na Viki ningepata hiyo pesa chini.
Lakini
Unajua unaangalia situation.
kwani
Unashtukia wapi?
unaweza shtuka ufaint, uamke upate yenye imekushtua imeenda.
Hey. Mahali Viki na Adasa wako ni faint. Aja aja aja.
Hey.
Unajua mimi nishai faint mara moja nikiwa primary, lakini nilikuwa na kinyasa nimeraruka, nilifufuka. Sijai faint hadi wa leo.
Lakini siku hizi wanaume wameanza kukua active. Kama yani nimeona akisema anapeanga demu yake sijui 150K girlfriend's allowance.
Ah, wapi? Kwani show inalipwa ngapi? Kwani analipwa ngapi na BN analipwa ngapi?
150K we si ulipewa 200.
Like 150 G's to 200K a month.
Kwani wako wanatoa wapi?
Eh, mimi nilipo after 6 years.
Oh.
Hiyo ni saving.
Yake ni kila mwezi.
Hiyo ni saving ya 6 years.
Yake ni kila mwezi.
Hii ati kila mwezi 100K, 200K. Na unajua hii mapenzi ya Iyano na Shike Mundo. Ha, sidhani kama inaenda mahali.
Ni Mluya na Mkisii.
Unajua siku Iyano atakosa show, hivyo ndio relationship itaisha.
So unamaanisha zile anapewa za show haiwezi kuwa inampea 200K show moja.
Ama siku ehe. Ah, inaweza mpatia. Unajua ukiangalia show kubwa Kenya inaweza kupatia range maybe so ama 150 hapo. Sasa atapeaje demu yote?
Na kwani anaenda kupeana yote?
Maybe anasanya sanya alafu ampatie per month.
Hao sasa ndio wanaume, alafu kuna sisi.
Alafu kuna nyinyi kazi kuambia babe nivumilie kwa shida na raha. Babe, I'm here for you. For you here for me. With what? Unajua kuna wale watu kama kina Iyana hawana time, wako na time ya kuandika ngoma mpya. Lakini kuna wale kitu anaweza offer tu ni romance. Mapenzi hawa.
Akina nani?
Oh, ndio anakutumianga message 200 kwa siku. Hai hai hey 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 hey.
Na hakuna moja ya M-Pesa.
Hakuna ya M-Pesa. Ati baby unaweza nitumia 5,000. Aki hata fuliza yangu limit ni 300. Ai, jamani.
Hey. Ni sawa tu, lakini sasa unajua we are blessed differently. Kama yeye amebarikiwa na pesa, wacha Mungu, maybe Mungu wakati wetu umefika.
Hakuna cha blessed different. No. Money, money, ladies with money. Me I support Iyano na Shike Mundo. Shike Mundo, money, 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 money.
Siku hizi mapenzi inaraniwa na pesa.
Hakunanga mwanaume stingy, man, mwanaume ana spend mahali anapenda. So ukiona mwanamke mwanamke akupei pesa, ati wewe ni understanding.
Hakupendi.
Jua kuna mahali pesa ina mwanaume anakuwa na girlfriend wawili.
Waambie warudie bila kulia.
We.
Hakupendi. Rudia na hapo, strain that word.
Akupendi, wote ni walevi, akupendi.
Stress that word, hakupendi.
Unajua mwanaume anakuwa na wanaume wanakuwa na girlfriend wawili.
Na hakuna kulia. Hebu sema ndio nione kama mimi naweza kuwa niko hivyo.
Number one ni wa kupewa pesa na number two ni wa kupewa explanation.
Okay.
Baby nisaidie 500 kuna deal inaivana.
Oh, kuna
Baby sijui nini nini. Alafu kuna yule girlfriend mwingine anaulizwanga, mami, leo hitaji enda kaut kidogo ujibarizi.
nitumie 2K. Leo uhitaji.
Weka hapo ukisema oh my man sijui nini my man.
My man. Ana kakitu, acha nimvumilie kwa shida, maybe siku moja tutaomoka.
Men spend mahali wanapenda.
We, lakini wacha kutoboa siri zetu. Hiyo story wacha.
So mna spend mahali mnapenda.
Wacha na hiyo story, utatoboa kila kitu, utamwaga mtama kwenye kuku wengi.
Sasa wewe una spend nini? Kama ni kuspend tu time. Unajua huna pesa na huna ndevu. How do you una spend aje? Naongelea men kama kina Iyano.
Na hizi ndevu zangu umezionea.
Zitamea.
Siku moja na ile siku zitamea sitaizinyoa juu yako, si mtu mwingine. Sitawahi nyoa juu wewe umenizoea na hizi ndevu. Oh.
Leta uniprove.
Na nimeona mnaenda kwa siku hizi kwa nani aitwaje Mwakideo.
Kwa nani? Hey.
Huko ni ku hey!
Hey, kwa Mwakideo ile kufunguka iko huko.
Mnafunguka huko design nyingine hata nashindwa.
Unapewanga chai na kitamosi kibirika.
Kibirika kidogo hivi inabeba vikombe tatu.
Lakini Mwakideu hiyo chai itakuja kumchoma siku moja. Ni mingi anatoa kila wiki chai chai.
Na ishaimchoma ya brother akapelekana mbele.
Lakini hiyo si walicheza chini.
Ishaimchoma.
We unasikia hiyo story sasa.
Ilishamchoma. Sasa huko ni kufunguka. Unafikanga huko siri yenye ulikuwa umeweka. Ni kufunguka, lakini si ati tunafunguka. Kuna watu hatufungukangi, tulikuwa tunaondokea tu story. Ukiamua kufunguka dunia mzima itasimama, lakini hatufungukangi.
River hamkufunguka juu mambo ingeenda
Lakini kwa Mwakideu anakukunanga, anakukunanga, anakukunanga hadi utoboke, utoboke, utoboke.
kiujanja ujanja.
He? Nani ameenda tena akatoboka huko? Niliona Steve Simple Boy huko tena.
Steve.
Alisema ni Steve tangu apendwe hii town hatutatoboa.
Ooh.
Lakini mi naomba tu God, hiyo mimba yenye bibi ya Steve amebeba ikuwe ya Steve, asigongewe.
Oh, yes, Steve.
Last aligongewa na brother yake, this round asigongewe na director. Mi naomba tu hii ya this round ikuwe tu ball ya Steve Simple Boy.
Amfanyangi Steve fiti. Jamani.
Oh my aki.
Mnagongea mpaka Steve shwari.
Imagine.
Of all the people.
Hii town mnagongea hadi msanii.
Hamna huruma.
Imagine. Mtu anaita baba na mtoto si wake.
Hai.
Sasa hiyo unajua mtoto wake mwenye aligongewa ule mwingine anaitwa Ango.
Au. Sasa anko na huyu ngoja.
Ango anaita Steve Ango juu aligongewa na brother yake.
Na si anafaa kumuita dad.
Sasa anamuita Ango. Alikuwa aitwe baba lakini sasa anamuita Ango.
Hey.
Alafu kuna huyu wa sahi, mimi na believe. Yaani Steve tangu aingie kwa mapenzi, kwa love, hadi nimeanza kuona the cuteness and handsome in that boy. Siku hizi Steve Simple Boy ana smile ka Yesu. Wewe umemwona? Kuna ujinga yenye afanyi. Once you are in marriage, kuna ufala yenye hata mimi nafaa ufala yaanze kutoka juu I want to behave like a mature woman.
Sasa ni woman. Ushakuwa woman.
Mi ni am a woman. Kwani nakuanga toto?
Woman, unajua kuna girl na woman na lady.
Mi am a woman.
Tofauti ni nini?
I'm not a lady, I'm not a woman. Me am a woman. Mimi naye nataka kuanza kubehave kama Steve Simple Boy. Steve Simple Boy dressing code yake imeenda group of school. Siku hizi ni msafi. Ananyoa. Yaani Steve ni mali safi juu yako kwa ndoa.
Umeanza kumadmire, si mmesikia?
Ah, Steve
Tunajua mtu ana admire mwingine wewe.
no, siwezi muadmire juu saa yako kwa peaceful relationship. Alisema Pritty Vishy alikuwa wa kiki, naye alikuwa anataka place, anataka ana find peace. Najua men wakisema they want peace, they mean they want to cheat again. Peace ya wanaume ni ku have another lady.
Ai.
Hata I want peace.
Hapana.
You don't give me peace. Na sasa unajua tu kuna mwenzako.
Na nyinyi mnasemanga you don't give me attention. Attention tunajua ni hapa.
Attention ni pesa, eh.
Si ndio hivyo basi. Tit for tat.
Attention ni bank.
Tit for tat is a fair game.
Yes. So Steve Simple Boy, congratulations. Tumengoja baby shower tukuje na kila kitu.
Acha nikuambie mambo ingine hapa. We.
Why? Why is unajua why ukuanga handsome?
Watu wana Eh?
Why ukuanga handsome?
Ni tall. Anakuanga dark. Wewe ndo umesha meet in person.
Tall dark. Aye, hapo kwa dark, eh, why nisha meet in person. Unajua YY is one of my favorite stand-up comedian. Eh, huyo jamaa kingi yangu hiyo stage wa joke. Yaani huwa achezi. Ana joke akiwa hapo huwa achezi.
Na si anapeana jokes. So huwa ana joke.
Yes.
Lakini aleti mchezo kwa jokes.
Eh.
Ndio inafaa ikuwe hivyo.
Eh. So since they parted ways with ex, hakuwahi ongea until today in Mwakideu's place.
Umesema hapo watu ni kufunguka kufunguka.
Kwa Mwakideu, kwanza kuna mtu akienda kwa Mwakideu atafunguka hadi atafunguka.
Hata pastor afungukiangi hivyo.
Eh.
Mtu nani huyo?
Kwa Mwakideu huko nakwambia ni kufunguka. Usipokuwa tu na hekima ya kuanda unaweza mwaga kuku mbele ya mtama, mtama mbele ya kuku.
Eh?
Huko usipokuwa mjanja.
Kuku mbele ya mtama.
Oh.
Hey, hey, hey.
Sasa YY leo ndiye amefunguka, alikosana na ule wa kwanza Marian.
Noela. Oh, ule
Na siku hizi Marian ni mrembo. Na nimekuja kuria.
nimemuona kwa show ya Butita hii season 2 nani inaitwa aje? Anastoto.
Umerealize kwa hii industry dem akikuja kwa industry na boy, dem wakiachananga the boy dem ndiye ana glow na ana shine pia, nyota inapanda.
Dem ndiye anashine. Si ndio hiyo? Mlikuwa mna cheat. Sasa the cheater is now anasikia ni kama ako free. Ni kama
Ah, wewe unajaribu kusema aje? Unajaribu kusema demu alikuwa na cheat? Hapana.
sijasema yeye, nimesema wengi, tuseme wengi wao.
Oh. So mademu ana glow. We mademu ana glow. Acha niwape mshene mafans. Ukitaka tu kuglow saa hii, tafuta tu msanii, tafuta tu msanii, piga piga naye kiki kidogo.
Achana mtanga.
After 3 months mnaachana, umeglow, unapata crush mwingine, sema amen.
Mnaachana. Acha nikwambie wanga wanashine juu ama ni maybe wanatafuta mwingine ama juu wanafilisha yule mwingine hivyo. Either ni hizo vitu mbili.
Either anafilisha yule mwingine ama ameng'ara zaidi ndio apate, ndio wengine wamuone. Mambo ni mawili.
Alafu YY akukaa the 3 months aka move on immediate.
Huyo sasa, hebu niambie sasa hapa unajua kuna kizungumkuti.
Ku move on immediate ndoa ya hiyo inamaanisha hata hakuwa ameheal.
Miezi 3 inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Hakuwa ameheal. Inamaanisha the man was in love akiwa na huyo dem mwingine.
Inaitwa kujipanga mapema, si ati si cheating, si cheating.
Alikuwa amejipanga mapema. Sasa Mungu, shetani ni nani? Tukaweka bet na shetani. Hiyo ndoa ikakuwa ya viewers, wakabebana kwa ndege, wakazunguka hadi kulonjo Instagram, waliita ndege.
Multibet. We.
We, nakwambia kudate wasanii ni ngumu, yani unaweza msanii anaweza fanya uumwe hadi roho ianguke, ati anakuonesha yeye ni nani.
Au feel hivyo.
Ndege ikaletwa hapo, wakasimama waka launch Instagram. Shetani, sisi ni kina nani? Tukasema hii ndoa kama inaenda mbali tumeipea siku 3.
Mlikuwa
Hata ikufika siku 3, 1 day and a half.
hii hata si view once basi.
Hiyo ilikuwa hivi once, ilikuwa sin ile yenye unatumanga hivi ni unakwambiwa sin na deleted.
View na inakuwa deleted na inapotea.
Wai akawachwa.
Sasa kuna mtu sahi.
Na ndiye alikuwa anasema alikuwa anataka kwenda kumintroduce kwao.
Kuintroduce nani?
Dem huyu wa mpya kwao.
Huyu mpya, huyo wa view.
Waliachana before end introduction.
Hey,
Hii nakwambia ni moto wai wai.
kumbe vumbi iko kila mahali.
Vumbi iko kila mahali, kila mahali.
Sasa naweza muadvise basi atembeange na dust coat na mask. Juu juangi unapatana nayo wapi? Unaweza kuwa umetembea.
Sahi wai wai relax, upige tu show yako vile unapiga. Ni kama hapo kwa relationship kawia kawia kidogo. Unajua sasa hii furaha iko kwa nani? Sio ile mwingine alipata lawyer. Wewe hakuna kitu mbaya utoke kwa joka uingie kwa lawyer.
Mgani alipata lawyer?
Ule wake wa kwanza aliolewa na lawyer.
Ule wa kwanza. Hey.
Hakuna kitu mbaya unatoka kwa joka unaingia kwa mtu serious. Unaona hata hii relationship itadumu juu ya seriousness.
By the way, kutoka joking to
To seriousness.
hey, yeah.
Joka to lawyer. Hey, hiyo ilikuwa fire.
Hey, hiyo ni kali. Hapo naye alikuwa amejipa. Hapo hakubahatisha.
Hey, hapo ilikuwa fire.
Sasa naye bwana ya tajiri ni nini bwana? Ameanza bwana ya tajiri.
Bwana tajiri ni nani?
Mimi ndo bibi ya tajiri.
Bwana tajiri town najuanga ni kama Rapudo. Bwana tajiri mwingine ni nani?
Sasa sini bwana ya bibi ya tajiri ama unataka niseme
Kuna bwana, kuna mtoto wa bibi ya tajiri.
oh, nimekosea, ni mtoto.
Kuna mtoto.
Oh, okay, ni mtoto.
So Bahati anaitwa Kabanye.
Poleni, ni mtoto. Nimeona siku hizi anavaa nguo zenu.
Yaani Kabanye kusema tu kweli siku hizi sijui nini. Kabanye mwenyewe alisema haya maneno. Sikia kutoka Kabanye.
Mwenyewe.
Mimi Mungu sitaki kuacha walai.
I promise mbele ya world sitaki kuacha.
I promise sir God I'll never leave you.
Few moments later
Sasa few moments later akapatana na weapon fashion against Bahati.
Bahati and the whole world.
Diana B on the beat. Diana B on the beat akamwambia ukikaa hapa na unajua sasa hiyo bwana Willy Paul na Bahati walikuwa twins kwa Chris, kwa kanisa.
Hey. Si ndio hiyo.
Walikuwa wameshika dini.
Oh, alikuwa ameshikilia injili.
Yaani Willy Paul alikuwa more powerful in spirit than Guardian Angel hiyo time.
Si ndio hiyo?
Yeye na Bahati walikuwa wanaimba hadi roho inashika na kuimbia mama barua kubwa, hadi aliandika barua kwa wimbo.
Hey.
Hiyo time walikuwa wameshika injili.
We. Imeshikiliwa hivi kweli kweli.
Sasa Kabanya akapata mwanamke amejanjaruka hii town, akamwambia acha nikuambie, ushaiona pastor ameomoka?
Hapo nayo.
Ushaiona nani anaimba gospel, unaimbia kanisa itakulipa?
Lakini sikuna nani anaitwa aje Mkisii?
Kabanya akakaa hivi akasema, ha? Nani?
Apoko, si ni msanii wa gospel.
Wachana Apoko ni msanii wa gospel, kitu ako naye ni mansion tu na iliwachiwa na wazazi. Sasa Diana akamwambia sasa wewe tujaribu hii pande ingine.
Oi.
Si tuwachane na roho. Shikilia roho lakini ingia kwa dunia kidogo.
Alianzia kwa mwili. Sasa roho ishikilie, lakini sasa acha tu focus na mwili saa hii.
Tumia mwili sana, mwili. Kabanya akakuja akafocus na mwili. Akaingia ipande ingine, akapata the active woman. Kama kuna msanii ako na the active woman ni Bahati. Bahati angekuwa na mtu kama Diana, angekuwa amelegea kidogo kwa industry, lakini sasa Diana advantage ya kudate a mature woman na watu mature ki over age kidogo. Yaani mwanamke anakushinda miaka na akili na kipesa.
So unajaribu kuni advise nitafute mwenye amenishinda miaka kidogo.
Anaweza kucontrol, ndio inacontrolika. Wakakuja hivyo tukasema Bahati atabadilika. Kumbe kitu alibadilika, kuna kitu alibadilisha, kitu anaendelea kubadilisha tu ni si style ya kinyoa.
Hairstyle. Ah, hata si hairstyle. Hairstyle ni ile.
Bahati ni handsome akiwa na dread, asijaribu kunyoa. Sasa Kabanye juzi Na unajua ana post post mara kidogo amekula kitu ametafuniana kwa mdomo.
Hey, kwanza niliona wanalishana. Mi kitu nalishwa ni blue ticks. Yeye analishwa ni
Anakula kula anatafuna anampatia.
Baby, mi nimechoka kutafuna haki. Nimechoka kutafuna.
Sijali.
Nitafunie.
Tumeze. Kwa sawa.
Hey.
Sasa juzi
Mapenzi jamani ataua watu huku nje.
juzi alivaa thong kuenda kuperformia president wa Kenya.
Hey.
Ni wa kuperform State House jo kalia kiti ya President Uhuru. Lakini leo nimepata simu ya Oreza nikaperformia vijana na nashangaa ni luku gani nikipiga itanipea ma vibes. Nimechagua hii juu sitaki kusweat sana. Nikapiga luku yangu kali ya fundi mjamo juu nisipo support bolo atarudi ocha. Najua mnaonanga nikiwa chizi, lakini mabibi na mabwana, aliye mbele yenu ndio mbunge mtarajiwa Mathare 2027.
That's disrespecting Mr. President. Alivaa thong.
Alikuwa ameenda kuperform wapi?
Sijui ilikuwa wapi, hata alikuwa na president wa kinini wa Kiomale, alikuwa amevaa thong.
Unaenda huku umevaa thong.
Thong, thong. Alikuwa amevaa thong ya red, red flag.
Bahati jamani unaaibisha wanaume.
Sasa alikuwa amevaa thong. So achana na ya thong. Ya leo amechukua hii soda akamwaga kwa mguu ya Diana na akakunywa yenye imeosha miguu ya Diana.
Kichwa imeharibika.
Mapenzi.
Hey.
Mapenzi, mapenzi, angalia hygienic, they are in love.
It is not even hygienic Bahati bwana. Hey. Kumbe mapenzi inaweza kuchanganya mpaka, kwani mapenzi unasikianga?
They are in love.
Mapenzi ni nini kwanza?
What is love? Love is Diana Bahati and the Diana.
Sasa huwezi sema love is what feelings sijui to someone.
Mapenzi ni ya Diana B na Bahati, Diana on the beat. Ba.
Sasa unasema wenye anaandikanga vitabu waende wabadilishe watoe love is sijui feelings for someone.
Mimi sina shida na hizo vitu zote. Yaani kwa mfano siku moja huyu Kabanya akuja acheat.
Ah.
Sasa huyu anaweza katwa shingo.
Kitaumana.
Kabanya akicheat naona itakuwa mwendo mwendo ameumaliza.
Nimeumaliza. Na imani ndiyo atakuwa amelinda.
Imani imeli. Atakuwa imani amelinda. Jo, ai!
Ile sasa ile ya roho, ile roho aliweka kando.
Diana hata muspare, but Diana ni lover girl. But Bahati for the environment of the kids nini bana, ai, kuna vitu mwingine mmevuka mpaka.
You know. Sasa imagine kanaitwaje kale kademu? Malaika. Amani kanaitwa nani?
Malaika Heaven, unajua yako na Malaika Heaven, Majesty, High Majesty.
Akona empire mzima ya mbinguni.
Ni angel tu hajapata, na najua angel anaweza pata next year. Malaika sasa matakuwa anashuka akiambia hii nyumba naomba mtawale.
We, nakuambianga kuna uchawi unakataa. Umeona wacha wameshikwa huko kwa nani? Wewe unajua gavana wa Machakos, wa Wavinya Ndeti.
Gavana Machakos. Ule mwenye alikataa kulipa Nicholas Kioko.
Si Kioko, anaitwa Kisami Kioko, comedian huyo.
Na. Huyo ndiye alikataa kumlipa 19 million.
Walikuwa kwa boma. Sasa walishikwa wanaume wawili na wanawake wawili si.
Walikuwa wameendea hiyo 19 million ama?
Walikuwa wanafanya shughuli zao huko kwa boma yake. Sasa si wakapatikana hapo, walipigwa wote wakafanana.
Lakini ambieni huyo gavana wenyu alipe Sami Kioko.
Bana si fiti, si ndio?
Uwezi, unajua yeye Sami Kioko amejituma. Unajua wewe industry vile kujituma ni ngumu, alafu mna show 19 million.
Ai, bwana shughulikeni bwana.
19 million unanunua Harrier, Range Rover, unaweza nunua Probox, 19 million unaweza fungua Kayad, kina wasanii wa kujenga wakihaya wakitumia.
Mimi saa hii ukinipea 19 million kwanza nitachizi ndio niamke kesho nikiwa sawa.
Wewe hata nikikupea 100 utachizi.
Surely. Do I look like 100 bob?
No.
Am I worth 100?
You look like 100K.
Oh, huku umemaliza statement. Ungesema 100K. Mimi sasa mimi hata ukipea imagine saa hii ukipea mtoto wa au kitambo ulikuwa unapewa 5 bob, unaruka ruka huku unaenda unachizi.
Okay. Oh. Unachizi?
Sasa utapea mtoto na sasa nitaenda kununua nini hata haina yogurt.
5 bob ni pesa kidogo sana. Lakini wachawi wakashikwa. Wachawi washikwangi.
Wanashikwa.
Ni kama sijaona mganga ameomoka.
Si mimi ndio nimekuambia wachawi wanashikangwa. Unajua kuna kitu wanafanyanga ile wanaendanga na uteo. Na hii si story ya ajabu. Mimi kumbukeni mimi ni wa Kitui. Sasa naongea vitu najua. Wana hiyo uteo, ile uteo si unaijua. Unaenda mahali mnaenda kuna wenzako wanaitananga ni kama venye unasema leo niko na meeting na Eddie.
Kuja fika hii masaa. So wao wanaitana hivyo, kuja hii masaa. Wewe unakuja na nini zako, means zako. Ikifeli hapa juu si unaanguka, uko chini watu wanakupata uko uchi na mauteo zako hapo nini. Sasa yao walipatwa katika shughuli.
Oh, katika miondoko.
Walikuwa na zile nitawawekea video hapa mtaona.
Harakati ya hapo na pale.
Hapo sasa ndio wakashikwa wakapigwa wakafanana na mtaona video.
Ni wa Ukambani hao.
Ah, hapa Machakos sasa hata ni ma students. Si waingie Kitui.
Walikuwa attachment.
Ni wa attachment. Waingie Kitui.
Wachawi walikuwa attachment wakashikwa.
Waingie Kitui wapate kuna watu real huko.
Na mimi nataka kuingia huko Kitui. Kuna mtu mahali nataka kumshika.
Mtu mwenye ni Mkamba anaweza elewa kitu namuambia. Sisi Wakamba hizi vitu, lakini though mimi si believe in those things, lakini ziko.
Oh.
Unafaa ujue ziko.
Utanitembeza Ukambani kidogo. Kuna pesa mahali ni ya mtu nataka kutargetia na mnishikie.
Lakini oh, unataka anaitwa Madhe.
Mnishikie.
Ukisikia anaenda kwa Madhe, si wachapo huko.
Oh.
Huko Madhe inamaanisha daktari mambo zake pale pale.
Si wa uji.
So ukisikia ninaenda kwa Madhe ati sasa Kitui ile sauti ya komanda si unaijua.
Oh.
Huko ndio wanafanya mambo.
Hey, naijua.
Lakini watu muokoke, uchawi si nzuri.
Praise God. Amen.
Amen. Mimi uzuri wewe ni mtoto wa pastor, mimi babangu ni pastor.
Amen.
So sisi wote hapa tumeokoka, tunampenda.
Lakini matendo yaendane na wazazi. Kusema tu ukweli. Watoto wa pastor wanakuanga huku watoto wao.
Si ungengoja tumalize statement.
Kama kuna watoto wanakuanga na kaudevo, ni watoto wa pastor. Pastor anakemea huko, anafunza majenzi, anasahau kuna kondo yake kwa nyumba.
Sasa utachoma na hata maybe kuna kamsichana alikuwa niko kumaliza kudanganya sasa.
Usiai kubali watoto wa pastor, tunakuanga tumeharibika kinjaro.
Ai. Anyway, naona mmeanza kuharibu wazazi wetu huku online.
Wapi tena?
Zetu zetu.
Zetu zetu maviti mbweke zetu zetu. Kwanza huyo shosho ako na confidence kuliko ya Ndeke.
Awo awo. Top shota. God fao. God fao. Mi ni shosho wa mutaa ama kioo cha jamii na ndiye mkuru wa him.
Na mi unaweza niita African Tycoon ama kiongozi wa kesho, na mi ndio San Waha. Na leo tumejaa ngori, tumekuja na ubaya, tuko na freestyle. Mokoro, ebu waroge kiasi wasikie.
Niĩ ndiguagũaga na ndiendete wana, ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ nyendete mbeca, onawe nĩ ũĩ ũguo nĩkĩo ũranyona haha.
Ati na mimi nawaambiaje, tumetoka Ishamara na tumekuja na ubaya. Hii ni freestyle ya Mother and Son, na vile inaroga hata kushinda huyo rapa wako. Ukituona jua tumekujia pesa, tunapenda chapaa, tunapenda ganji, tutabonga baadaye. Pu pu au.
Zetu zetu mavitu. Kwanza anakuja hadi kwa kamera hivi anasimama ana forward hapa hivi. Unajua ana pimples. Unajua mtu ukizeeka pimples lazima. Yeah, so anaanza kuwa serious kama shida unataka kuface.
We. Mambo ndio iko hivyo.
Zetu zetu ni mavitu, lakini majenzi wameweka wewe mshosho online.
Ya
Yaani sasa hivi tunatafuta pesa na mbinu zote. Na wewe mshosho atapata ma endorsement mingi. Wewe unajua mzee mwenye alikuwa anatengesha kiuno huko Uganda. Sasa is the one of the millionaires.
By the way mzae alikula wazazi si huyo alikuwa anaimba teten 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 ule
Alikuwa anatwaka. Alikuwa anatwaka na kijana yake. Yaani kijana alikuwa famous kuliko kijana, kijana ndiye alikuwa kwa industry. Chunga ukiintroduce mzazi nyota inaenda.
sasa ameshapata madisdid
Ah, alipata endorsement mingi, amekuja Kenya, ameingia kwa makampuni, amelipwa, amerudi Uganda.
just juu ya kutwak twak.
Kutwaka.
Na unajua ndio ilitoa rafiki yako Ndeke.
Ndeke kutwaka.
Si anajua kuimba na kudansa, anajua.
Wewe unajua vile napenda Ndeke wewe. Na Ndeke napenda na hiyo familia yake. Kwanza bibi yake vile anakuanga innocent. Juzi amesema ati bibi yake ni housewife. Kazi ya bibi yake ni kuzaa.
Sasa alisema kazi ya bibi ni nini?
Hey, ni kuzaa.
Kwa Biblia yeye anaenda na Bible venye imesema msaidizi na kuzaa. Sasa anasema kuzaa na akona mtoto mmoja.
Si anajipanga.
Lakini Ndeke bwana, statement zako ziendane na matendo.
Hapana, Ndeke akitwaka akitingika zinatingika pia. Kwenda zikikuja pamoja ndio aziachilie, zina take time.
Alisema sikia nikwambie, huyu rafiki yako si mzuri vile.
Ehe.
Alisema akiweza haezi cheat bibi yake. Lakini akiona mumama akona hali ya mtu hata bibi yake akiona mwenye amecheat na yeye anaweza kubali.
Na pesa. Mimi siwezi cheat bibi yangu. Unless nimwambia, lakini nikiona mama ako na pesa mingi, ako na V8.
Kwa sawa.
Oh, Ndeke anataka kuwekwa.
Alisema wanamtaka juu akiona venye ana nini hivi, anaona gari anaweza nini vizuri.
Lakini imagine tu wewe ni mama umepea Ndeke, si hata kutangaza video zote.
Kuna mama wanaweza ondokea hapo kwa ndege.
Hey, hapa nao atakuwa amejiramba wenyewe.
We, nimeona nani amekuja Kenya, ule boy mblack wa Tanzania, Chief Godlove ama Godlove Chief.
God love chief, chief God love.
Kwani anakuanga nani? Anakuanga na kakitu ama hizo ni za haya. Unajua wasanii, wasanii.
Acha nikwambie.
Sema tu ukweli. Tutajificha kesho hata tupate hadi arudi Tanzania.
Huyu jamaa ako na pesa.
Uko sure?
Nafaa mkubali.
God love.
Sikia, siwacha nikwambie ako na pesa. Sasa shida iwanga na kuwa shida na yeye, anaambiwa tu join hii chama yetu, namba iko hapo, utajirike.
Ehe. God love mmoja.
Si ndio, si ni
Chief Godlove huyu wa Tanzania.
Chief Godlove huwa Tanzania ako na kandevu kako hivyo, wewe unadhani simjui?
Black hivi mzito.
Mwenye wa Kenya waliripoti account yake ikaenda ya kwanza ya TikTok.
Mwenye siku hizi anapanga advice pale TikTok.
Hiyo account ndio iko na 5.5 million ni yake sasa ndio.
Ati Chief Godlove anakuambia ni chama gani hujaniambia ni join?
Ako na magari zote. Si una
Wewe ni vile mimi nateseka nataka haria.
jicho la tatu.
Jicho la tatu. Mimi naweza ingia hata jicho la nne. Ni chama fit. Alafu kisha ingia huko rules number 1.
Wewe ukisikia jicho la tatu ni wewe ni nini inakuja kwa?
Rules number 1.
Ulikuwa una watch movie za Steven Kanumba za Nigeria hizo za 666, sasa ni mambo kama hizo ni za sasa yeye mwenyewe ndiye anasema
Uko sure? Ni unajua ako Kenya na anakuwa na mtoto demu ama huyo si mtoto wake? Hii ni mshene.
huyo mtoto sijafanya research vizuri, lakini nikiingia ingia vizuri nitakuja nikwambie.
Alimuadopt. Juu ukiangalia mtoto na baba hawaendani.
Kabisa. Hey, rangi.
Ni kama ule mtoto alimchukua amweke tu ama amsaidie.
Ita kumweka ama aligongewa.
Chief Godlove, najua uko Kenya, kindly. Nataka pia nikuwe mtoto wako.
Uliona magari yako nazo? Gari zake zote zimeandikwa Chief Godlove, eh?
Chief, na ako na bibi? Ako na bibi?
Sijui kama ako na bibi.
Chief Godlove.
Labda tuulize Tumbili. Tumbili alikuanga huko kwake Tanzania.
Hey, nakwambia sasa Tumbili yako hapa ka.
Tumbili alikawia kufika huko kitambo.
Wacha saa hii ashakuja Kenya, nakwambia Tumbili yako kwake kama nguo.
Niko sure Tumbili ndiye anamtembeza huku huku.
Usiku na mchana saa ngapi? Wacha Tumbili na mwingine. Acha nimitaje Tumbili, Tumbili rafiki yangu, wengine wanaweza kasirika dunia irudi. Sasa Tumbili saa ameshinda hapo kama kunguni. So Tumbili, ambia Chief Godlove, mimi nataka kuwa mtoto wake namba 2. Sisumbui.
Akuadopt ukulangi sana.
Sina hata nyashi, skuli sana.
Hata ukulangi sana.
Ni kuzunguka tu na magari. Niko ready kumuita daddy hata kama si babangu.
Lakini mjamaa acha nikuambia anaishi maisha ingine.
Ni mrich.
We, ile video ya Tumbili nilionanga kuna madogi sijui 7 8 hapo hivyo. Dogi zinaongeleshwa kizungu. Dogi inakula shopping yangu ya mwezi mzima, walai kusema tu kweli.
Na hiyo shopping hiyo unapiganga mwezi mzima. Ama ni wale wa kwa kwenda kwa duka chumvi ikiisha.
Ni hata kama sijafika huko niko mahali nafanya shopping ya mwezi kama ya 5K hivi.
Chief Godlove.
Na hiyo ni dogi nakula meal moja ujue.
We, sasa mbona kama umesema kama anasema watu wajoin hiyo chama ingine, mbona aitwe kuna God kwa jina yake?
Sasa unajua confusion.
Chief Godlove.
Unajua kuna confusion hapa kule. Lazima watu wakuwe confused.
Oh. So Chief Godlove, I know you are seeing me. For me, natamani unikuwe mtoto wako. Mimi ni mtoto mpole, sisumbui. Guys, ambieni Chief Godlove before arudi majuu, nataka kumeet na yeye.
Majuu wapi?
Tanzania before arudi.
Tanzania imekuwa majuu. Si unawafanya kiburi ipande.
Hapana, before arudi hapo kwa majirani. Ah, before arudi hapo kwa majirani. Oh, before arudi kwa single mother. So Chief Godlove, please adopt me. Nitembee na hizo magari zako. Tabia ndabadilishia Tanzania.
Unajua Tanzania wenyewe wanapiga kura date 29. Leo tuko date 20.
Niliona mahali kuna kwa posta madam wameweka madam peke yake mara 4.
Si ndio hiyo?
Eh?
Ma candidate nasikia ni wanne.
Suluhu?
Kuna Suluhu, Hassan na Samia na mama.
Samia? Na mama.
Hao ndio running candidates wa president.
Kwani yuko hawana competition?
Ukijaribu kutoka hivi unafinywa.
Ah, kumbe Tanzania hao.
Unafinywa. Huku ona Wakenya wako na plan ya kutaka kwenda kusaidia au kwenda maandamano.
Ah.
Si unajua ni vizuri kusaidia majirani.
Mambo ya majirani hayatuhusu ndwele wala sikio.
Kama amele.
Tumemaliza mshene, tuende.
Na umejulia Kiswahili wapi? Ama juu oh, amevaa dera.
Nimevaa dera. Dera bila nini? Kanzu.
Na umeficha brother wapi? Watu wanauliza brother, brother, brother. Huyu brother wako kwanza nimemuona usiku mahali. Cindy akiimba.
Swing.
Cindy wa TikTok akiimba huko usiku. Alafu brother ako hapo yeye na zile expressions zake wakiwa namuitiwa akimcheka.
No, I mean swing.
Kwani
We are very busy. Swing pia ako busy, tuko busy but we communicate.
Oh, so bado mnaongea?
Swing kwanza aliniambia atanipiga mangumi nikijaribu kusema huyo boyfriend mwenye alinipea 200K. Aliniambia nikupate. Siku ungemention hivi ungeniona kwa hiyo nyumba, nikamwambia brother, I promise you I'll never post your in-law. I'll never post kids online.
Oh, anamjua.
Yeah, Swing atakosa aje kumjua. Mimi ukinidate lazima Swing ajue, Adasa ajue, Viki ajue, Eddie ajue.
Tutawaonga.
Na sako yangu ya karibu wenye si wa mshene.
Nitawaonga.
Wewe usije, wewe ukija usitaki wewe umjue.
Wewe unaweza enda Ukambani kuja hapo uniwekee kitu kwa chai nisukie nimefunguka siku ya birthday.
Jamani, mimi ni mtoto wa pastor. Ni mtoto.
So, birthday yangu na plan.
Oh, kwanza birthday yako ni next month.
Birthday wish list.
Hujatupea birthday wish list. Leta hapa tuandike.
Birthday wish list.
Na tusome zingine.
Birthday wish list team baby. Birthday wish list number 1. Money, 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 money.
So umesema pesa itangulia.
Money, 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 money. Nataka pesa na si pesa kidogo.
Na sisi wenye ngoja, naweza kuuliza permission moja.
Nataka pesa mingi.
Sisi wenye hatuna pesa tunaweza kupost status tuseme happy birthday.
Unajua kupost kitu na hujalipia pia haikai.
Sasa tunalipia tena kupost na status ni yangu. Natumia data yangu
Kupost, imagine kila mtu anamwambia, guy, huyo ndio FB eh, anasema umemwishia aje?
happy tani na haina kitu.
Alafu tena niende studio nipige picha nikutumie, oh ni milioni na spend. Lakini wenye mtanipost wote iko sawa.
Yenyewe. Iko sawa.
Number 1 money. Number 2 dera zangu zimechapa. Dera, dera. Number 3. Number 3 ni nini? Number 3 ni nini? Number 3 nilikuwa nataka githeri na avocado. Unaona vile mimi wishlist yangu ni number 4 kama iPhone 17 Pro Max.
Na kuku.
Hata mtu akileta gari siwezi kataa, lakini money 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 money.
Seven. Pesa ndio itangulia. Ama uletwe tu pesa itanunua hizo vitu zingine zimebaki.
Ushasema point.
Leteni tu pesa itanunua hizo vitu zingine. Au sio?
Naogopa kuandika wishlist alafu nikuja baadaye tu review hapa wishlist tupate. Nimeletewa tu githeri na avocado.
Alafu ukiweka unichotee kitu. Si unajua mimi ndio nimekupea idea walete pesa.
Hapa kwa gift yangu ya birthday mimi mwenyewe ndo nitakuwa treasurer.
Unanichotea.
Niko kwa birthday hivi lakini naangalia wewe Adasa wewe, hiyo ni pesa weka huko.
Hiyo pesa itakuwa mingi. Si acha nikwambie. Acha nikwambie. Acha nikwambie. Hiyo pesa itakuwa mingi. So unahitaji mtu kukusaidia kuhesabu.
We mingi na mtu kama hujapata mshahara.
Si unajua wewe na hesabu mambo.
Fanya hivi, tusanye sanye. Event tarehe 15. Ndio nafikiria tunaweza ifanyia Afro Sayansi, Afro inaitwa nini?
Tutawaambia mahali itakuwa.
Afro Sayari. Hiyo jina inakaanga ngumu kidogo. Si unajua si walia na ulimi. So nitawaconfirmia place itafanyika guys.
Haina shida, inaeleweka.
Mnajua nawapenda sana na nawaalika. My birthday is your birthday. Mimi yangu nakuwa na celebrate na mafans wangu. Nyinyi wale watu wenye mnakuanga na only invite, tunawish all the best. Me, my birthday, my fan mwenye ako available afike, tujinice, tujibambe, tushukuru Mungu vile brand na grow na da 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 da. Ama nini aje?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. So guys, blessed night. We love you so much.
Tumeambia show inaitwa aje? Weekly Roundup. Hii ni season 1 episode 2.
Weekly round up. Yaani mshene. Mshene yenye inakuja weka pale. Mshene yenye inakuja weka pale.
Weka. Ukisikia ina drop, sasa tunataka tuwaletee. Nataka nitie bidii juu chini. Ikuwe inakuja twice a week.
Up down.
Ama iko aje?
Good boy. So uko flexible, juu hauna girlfriend, fanya hiyo maneno. Acha nikuambie.
Sasa girlfriend anaingilia wapi hapa?
Sikia nikuambie type yako kwa timu yako. Kuna demu anaitwa Magi. Huyo demu ako na nyash.
Magi mgani? Magi mgani?
Tulia,
Si uniambie Magi mgani?
alipeleka boyfriend kwa akamwacha.
Kusikia kuna moja Adasa anasema, niambie kama ni yeye.
Akusikani but Magi alipelekanga boyfriend na akaachana.
Si ungoje, si ungoje.
So, justaki Magi akikuja Kenya akuwa disappointed.
Sasa
Kindly, ni mrembo.
ndio maana Adasa naonanga compensation akinitag.
Kwa Magi.
Jack kujia bibi yako.
Unaona saa hii, enda kwa Dasa usearch Magi. Huyo demu anza kumuinda. She's very beautiful. But timu yangu, timu mafans wangu ni machizi kama mimi.
Nilisikia alipelekwa kwa bibi yake, ni kwa bwana wa kuku, inaweza kufanya nini? Akamkataa. Sasa ndio mnataka kunipea, akakataana.
Magi ameenda amepelekwa na akakataa boy mbele ya wazazi yake.
Si ndio? Sasa ndio mnataka kunipea.
So that is my fans. Huyo nimekupea tu at least. Ningekupatia mtu kama Ray, lakini Ray atakupea headache.
Ray sikia.
Ataku video call na nguo za nini za kazi.
Ray niliomba namba hakutuma.
Hata tushukuru Mungu akutuma, Ray anaweza kupea headache. So siku ya birthday nitakupea one of my fan.
Nitamtafuta.
Ama chase chase hapo hivi na we love money. Ukiwa na kakitu, juu mimi nitakuja kumwambia leo FunnyJack ako na pesa akutumie.
Sasa vizuri. Sasa mimi ukinichotea unaenda kutangaza tena.
Mimi na mafans wangu tuko hivi. Unaona? Sisi hatu separate, tuko pamoja.
Mnataka kuniweka kwa moto.
Tuko pamoja kama nini, kama huyu ya Vera Sidika. Tumejazana, mahali pamoja.
Acha kusema hiyo story. Unajua story hiyo ukisema itaanza kumuuma juu unajua sasa competitor. Si unajua competitor.
Wewe usiniguze mahali.
Si unajua sasa sitaki tugusie, lakini hiyo story ukiongea itamuuma.
We, unaona kwa competitor, unaona challenge ya Dex League. Unaweka hiyo challenge.
Hiyo hiyo nayo iliua.
Hey, kuna mtu hey. Yaani Anakaa hivi akiimagine kwa Odinga huko kuna mtu alizaliwa nayo anasema tu we Brazil mimi siji.
Kuna mtu we anasema alikoniwa ama aliko.
We ngoja tulikuwa tunaacha mshene. Ruth K anakrashia Pose.
Hii ni moto, hii ni moto, hii ni moto.
Mimi nasemanga Pose is the most handsome guy in Kenya.
Alisema Pose ako underrated. Ni mnoma lakini unajua underration inamaanisha mtu ni mkali but mmemweka pale amtambui sana.
Ruth, kama kuna kitu nataka kupea Pose, pea tu Pose ama ambia tu Pose, Pose, saya I'm single, I want you. Lakini kupita hizi manjia mingi mingi tunajua Pose. Pose naye ukimwambia I need you atakuja tu. So Ruth K, kama kuna mahali Pose amekubamba, enda tu asema tu Pose, mimi crush wangu ni Pose.
Mwanamke unaje nimemkuta pele.
Rrrr. Slide naye hakuna masaa. Siku hizi masaa ya kukatiana hatuna.
Lakini si unajua Pose vitu anapenda.
Pose maslim, slim.
Petite.
Yaani Pose anapenda kina demo wa Facebook kina iko, yani.
Slim ama petite.
Hey.
Iko Rose.
Yaani watu kama hao, yani Pose anapenda kushinda na anapenda ma GB.
Lakini Iko Rose ni mrefu, we ni mrefu.
Pose apendangi, Pose hawezi date mtu askari.
Na mbona wewe hakukuchukua? Mbona hakukuchukua?
Ndio nakwambia hawezi date askari. Yaani hawezi date makarau askari.
Oh, eh.
So Pose ni ma 1 GB 1 GB. Lakini Ruth K pia unajua ni mali, ni mrembo. Ruth K, kama kuna message unataka kutuma kwa Pose, enda straight ama ni DM, mimi nda DM Pose.
Enda tu straight. Unataka apita hapa ndio ufikishe.
Mimi mwenyewe ninapendanga Pose. Pose alikuwa crush wangu lakini unajua yeye mimi siwezi kuwa crush wake.
Na ulikuwa na macrush wengi, mara sijui Khaligraph, sijui mara
Macrush wangu wote wako kwa ndoa, tena very peaceful ndoa.
nyota, una nyota.
Crush wangu mwingine anafanya wedding. Yaani nakwambia nyota zangu zinaondokeanga.
Mgani anafanya wedding?
Crush, naenda kwa wedding ya crush soon.
Sasa si utakuwa unasikia kujinyonga.
Nitali kwanza pastor tu aseme 1 2, nani anapinga?
Nani anapinga? Ah, nani anaweza kuwa na kitu anataka kusema hivi?
Sikia, fanye sitaenda hata sasa ati nani anapinga? Nitaenda nitafute katoto Eldoret kenye kanataka kufanana crush.
Si tuambie ni nani?
Alafu nikae na yeye.
Ni nani huyo kwanza?
Sikia?
Ngoja before uendelee.
Nikae na yeye.
Ndio tuambie ni nani? Huwezi ambia watu yeye na hawajui ni nani.
Sasa watu wanakata gesi. Nikae na mtoto, then nikae huko nyuma. Unajua president atakuwa kwa hiyo wedding. Nikwambie president wa gesi ni nani?
Huyu mmoja.
President atakuwa kina Murkomen.
Eh.
Ule mtu wa pencil, Murkomen atakuwa kina Oscar Sudi. Unajua mimi nafaa nikae na Oscar Sudi.
Ni ama kwani ni mwanasiasa?
Hey, mimi una crush wangu millionaire.
Oh, nishamjua.
So, ndio hii time hata Mr.
Nimemjua. Ni politician.
President. Hey.
Bas, usiseme, wachia tu hapo.
Hii time ndio Mr. President anijue lazima nichome mbele yake. Nichukue katoto nikae nako.
Kama ndeke.
Then pastor akisema 1 2 3, nani anapinga? Nachuna katoto. Katoto ndio kana, alafu nainua mkono nasema tulizaa naye juzi. Tulizaa naye juzi, bibi afendi kidogo.
Enemies of progress.
Bibi afendi kidogo. So mimi macrush hapana, wewe alinikataa nini? Lakini I'm in a serious relationship. Yeah.
Sasa ni mimi nitafutie mtu.
Mimi ndevu takutafutia. Hakuna mtu anataka kudate maembe ama sufuria mpya.
Ndevu ni wapi? MC si ako na dem.
Nani?
MC Gogo.
MC Gogo. MC Gogo ameturn 24 years.
Si ako na dem.
That's a young boy.
Ako na si ako na dem. Ako naye ama ana?
Oh. Yeah, kuna dem kwa sababu yeye ni hype MC. Wewe wapi una hype? Anyway guys, thank you so much for the love and support. Hi, tunawapenda sana. Wale wa birthday tunapatana kwa birthday. Kama uko na gift na uko mbali, Adasa, timu yangu iko, wale wenye mnatafuta tafuta gift, tafuteni tupatane kwa birthday. Tunataka hii mwaka ikuwe the best. Otherwise my people, na kama pia unataka kusupport Children's Home because our mission, me my birthday lazima ni celebrate na watoto nini nini, unaweza reach out Adasa for more information. Otherwise guys, we love you so much.
We love you so much.
May God bless you. Bye bye.